Mafsada ya kwanza, hasara ya kuwa na malengo marefu ya muda mrefu, matarajio, matamanio ya muda mrefu. Cha kwanza, alkasalu an taa. Ukiwa na tabia hiyo ya kuwa na mikakati mirefu, utakuwa ni mvivu katika taa. Uvivu katika taa, huwezi kuwa na uchangamfu, mvivu, kwa sababu unaona kabisa kwamba nitakuwa nifikie kule. Kwa hiyo utakuwa unapambana kwa kiasi kikubwa yale malengo yako yafikie. Kwa hiyo uvivu kwenye taa unakuwa ni mkubwa sana. Mbili, ataswifu anil amal, utakuwa na taswifu katika matendo. Utakuwa na taswifu katika matendo. Nini maana taswifu? Taswifu maana yake nitafanya, nitakwenda, nitakuja, utakuwa na hiyo nita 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 mara nyingi sana katika matendo. Kila amali inapokuijia bwana, kuna mchango hapa bwana, tutaka tutoe, tafuta amplifier na umeme, inshallah nitaleta mimi mchango wangu. Haya bwana, kuna jambo la kusoma, nitasoma bwana, kwa nipange muda wangu maalum hapa, kuna mambo fulani hayajakaa vizuri, nikikamilisha nitaingia darasani na kusoma. Taswifi la amal. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa nita mpaka umri unakukuta. Tatu, arraghbatu ala dunya wal inhimaku fiha, ni kuipenda dunia na kuzama sana ndani yake. Yaani mtu atakuwa ni mpenzi mkubwa wa dunia na kuzama ndani yake. Hebu chukulieni mtu labda tujalie mtu ana mikakati ya kumiliki katika malengo yake alionayo. Anasema mimi nimesomea mambo ya madawa. Nimesomea madawa MCD au MCD nini? Haya. Mikakati yake anataka awe na duka madawa mengi sana, ndio hela inakuwa nyingi. Sasa huyu anaanza hizo harakati, na Allah kweli anamfungulia. Arusha na famasi 2, Dar na famasi 3, Dodoma na famasi 2, sijui wapi na famasi 5, sijui Mwanza na famasi 4, sijui wapi na famasi 7, sijui Mtwara na famasi 2, sijui Lindi na ngapi. Karibu ya mikoa ya Tanzania yote na famasi zake. Analala huyu? Atalala huyu? Huo usingizi anaupata wapi? Kwanza nataka ile pesa yote aishike mkononi yote kwa siku moja. Lazima simu zipigwe kwa leta, tuma huku, tuma huku, hivyo. Wekeni kwenye benki, yote hivyo. Kwa hiyo anataka ile pesa yote yani aikamate kwa wakati mmoja. Mimi na hesabu zangu bana. Wewe mpaka shilingi ngapi kwa rusha weka kwenye benki, akaunti si unayo wewe hivyo. Na akipata kwa pamoja tena anakununua mafuso ya kutoa mchele Kilombero, si Kilombero, ya kupeleka huko. Yaani ni busy sasa. Sasa huyu atalala wapi ujana ujamaa huyu? Fuso 10 si 20, maduka zaidi ya 40. Bado hapo ana mambo mengine ya chini. Sio ana kampuni la ana maghala ya kuwekea sijui nini, anataka kununua mabasi, anataka aende chini akanunua mabasi mayutong, si mayutong yalete hapa. Usingizi unapatikana wapi? Talala wapi? Anapata khushu ya unyenyekevu. Huyo ndio mtu mwenye malengo ya mbele. Angalia, nampelekea hii ni ishara kwamba ni mtu munhamikun ila dunia, amezama kwa kiasi kikubwa katika dunia. Tano, nisyanul akhirah. Katika maharibifu ya kuwa na mikakati mirefu inapelekea kuisahau akhira. Ni mtu anasahau akhira, ataisahau tu akhira, hana muda wa akhira. Ana muda gani? Kwanza khatibu akirefusha tu hutuba tatizo. Huyu naye si uzungumze kwa ufupi tu yaishe. Basi ndio uzungumze dakika 40 nzima. Mshaonaga watu kwenye hutuba nyuma mtu anafanyia hivi? Mje kuwaona watu wanafanyia watu wenzao hivyo. Wewe umesema ni hutuba jamaa kupigia hivi. Muda umeisha, ni maana yake. Ana haraka mambo mengi. Kwa hiyo yansa al-akhir, au hata sekunde 30, dakika 30 kwake ni nyingi sana katika maisha yake. Ni sianu al-akhir. Bali pia hata umauti utokee pale wakufa, hatakumbuki, hana moyo wa kukumbuka tena. Mama yake kafa, atalialia pale imeisha. Sina kafa imeisha hiyo. Yaani moyo ushakuwa ni kasi. Tano na mwisho, qaswatul qalbi, ususuwavu wa moyo. Moyo umekauka sana. Yaani moyo ni mkavu mno. Ndio maana ana uwezo kumuua hata mtu. Akiambiwa na yeye hapa leo hii magari yako bana Haya magari yako, haya mabasi uliyoyanunua yanahitaji ili yaweze kwenda vizuri barabarani, yakanyage mtu, yamgonge mtu, ndio ile baraka itapatikana barabarani. Kwa hiyo katika madereva wako wapange vikao, na unasikia meneja na madereva atakuongezewa posho nini hapo? Madereva wameitwa na meneja mkubwa wa mabasi, bwana jamani, mnajua kazi zetu zina changamoto nyingi na nini na nini. Sasa katika mambo ambayo tunataka tuyafanye hapa kuna hili na hili na hili. Sawa bwana, likitokea amemgonga mtu basi je, nipigeni tu simu hapa haraka haraka, nahitaji hivyo. Watu wamuelewelewi. Kile muelewi unavuta wawili watatu, bwana jitahidi leo hii unapotoka na gari gonga mtu. Hilo jukumu niachie mimi, wewe gonga, piga simu, sawa? Na nakuongezea dau hapo. Sasa ushaanza kuongezea dau wewe, unafinya tu. Gonga ile mbali na basikeli yake. Bwana mzee, nimegonga mtu kwa nakuja sasa hivi hapo. Polisi wanapigwa, yeye apigwa simu, polisi pewa milioni moja, milioni moja, milioni moja, milioni moja, habari imeisha. Wewe na maiti yenu mwende huko. Kiswatul qalb, moyo ushakuwa ni mkavu mpaka kuua hauna ubaya, au ni ubaya. Hiyo kwa sababu ya nini? Ni kuwa na mikakati mirefu. Kwa sababu unataka lazima ufikie kwenye point yako. Unakamta hizo zote zinakusumbua sumbua, unabidi upige pige chini zote mpaka ufike pale. Kwa hiyo kuua, kula vya haramu, vya riba vitapita, lakini lazima ufike point ile pale. Na katika vitu vinavyoathiri vijana ni haya mnaita manini, sijui mnaita mathiori, sijui madudu gani. Haya yanaharibu vibongo bongo wa watoto. Vijana wanasafishwa akili kabisa, anaona kwamba katika haya maisha lazima uwe na malengo. Hakuna maisha yasiyo na malengo. Sasa yale malengo mtu anakuyachora kwenye daftari kabisa, anayapanga vizuri mwanzo mpaka mwisho, na anataka apite vile vile, toke hapa, toke hapa, aende hapa, toke hapa, fanye hivi, toke hivyo hivyo mpaka afike. Hatukatazi sisi watu kutokuwa na malengo, tunakataza tulul amal, urefu wa malengo na mikakati mirefu tunakataza. Panga wiki moja, siku moja, basi tosha. Leo hii nitarajia nifanye hivi biidhnillah, panga hivi. Lakini ya kutupangia wiki tatu, nne, mwezi, miezi, ya nini yote hali ya kuwa huna uhakika wa kufika huko. Lakini pamoja kwamba maneno haya yanazungumza kwenye mambo hayo ya kithiori yanaendana kinyume kabisa, hawataki kabisa mambo. Lazima uwe na malengo na mikakati ya wiki, siku, mwezi, miaka, sijui na nini, mpaka hata miaka 20 kama serikali zilivyokuwa. Mpaka 2021 tufikie uchumi wa sijui uchumi wa nini sijui. Sijui 20 ngapi tufikie uchumi sijui uchumi wa nini sijui. Hivyo. Kwa hiyo rais mpaka huko atafikisha uchumi wa wapi? Rais mpaka huko atafikisha uchumi sijui wa wapi? Hivyo wanataka hivyo mikakati kama hiyo. Hiyo mitima ya watu wa dunia hiyo, sio watu wa akhera. Watu wanashughulika na akhera hawana haya mambo ya mikakati mirefu ya kiasi hicho. Namalizia kwenye hichi kipengele. Kauli na habari ya Imam Sahaba Jalil Abu Darda. Nishamaliza haya matano, nishatoa sababu tano. Nakuja kwenye kipengele cha sahaba aitwaye Abu Darda. Abu Darda aqbala yawman ala ahli Dimashqi, aliwaelekea na kuwafuata watu wa Damascus. Damascus Suria. Aliwaelekea akawafuata. Baada ya hapo akawaambia, ya ahla Dimashq, enyi watu wa Damascus Suria, enyi watu wa Damascus, isma'u nasihata akhi mushfiqin, naomba msikilize nasaha za ndugu mwenye huruma na nyinyi. Sikilizeni nasaha za ndugu mwenye huruma na nyinyi. Abu Darda ni sahaba, kaoa wanawake wawili, mmoja ni Ummu Darda as-Saghira na Ummu Darda al-Kabira. Mmoja katika hawa wawili wake zake ni sahabia na wa pili ni tabiia. Neema kubwa hiyo. Abu Darda anasema isma'u nasihata akhi mushfiqin, sikilizeni nasaha za ndugu ambaye ni mwenye huruma. Sikilizeni ndugu zangu. Watu wa Damascus wakasikiliza. Fajitama'u, wakajikusanya wote. Faqala lahum, akawaambia, mali arakum tabnuna ma la taskunun, mbona mimi ninakuoneni mnajenga vitu ambavyo hamtokuja kuviishi. Mali arakum tabnuna ma la taskunun, mbona mimi ninakuoneni nyinyi mnajenga vitu ambavyo hamtokuja kuviishi. Mtu mmoja na nyumba 5, 10, Oh, sijui ni mradi, sijui na mimi na nini. Ewa, hawa watoto wako Wao pia na maisha yao. Anawaambia hivi, mali arakum tabenuna ma la taskunun, mbona mimi ninakuoneni mnajenga vitu ambavyo hamtokuja kuishi humo ndani yake. Akasema pia watajmauna ma la taakulun, na mnakusanya msivyokuja kuvila. Mtu ana ghala la mahindi ya mwaka mzima, ana ghala la mchele nili gunia sio karibuni 100 na ngapi. Familia yenyewe yeye na mke wake na mtoto mmoja, yani yeye mke na mtoto huyo ndani ana ghala la mchele karibuni gunia 200, mahindi gunia 100 ngapi, sijui nini kashaka na maharage kuja tele. Watajmauna ma la taakulun, mnakusanya vile ambavyo hamli, hamtokuja kuvila. Huyo aliweka ghala akamwambia Sheikh, watakuwa utoe zaka. Mimi ni katika wanaotakiwa kupewa zaka, natakiwa nipewe ile zaka. Katika leo mafungu ya watu 8 watu 8 wa kupewa zaka, mimi nimo ndani. Ukiangalia gunia amejaza za kutosha. Basi sawa, kuna vijana pale matulaba ilmi hawana unga, tunaomba basi hata uwasaidie gunia hata ngapi za mahindi tukasage. Bwana unajua yani nini hesabu zake nini na nini. Tajmauna ma la taakulun, mnakusanya vile vitu ambavyo hamfanyaje hamtokula. Akasema samahalu shahid, wataamaluna ma la tudrikun, na mnatamani ambavyo hamtokuja kuvipata na kuvidiriki na kuvifikia. Ndio haya tunazungumza sasa. Unaweka mikakati ambayo uhakika wa 100% kwamba utavidiriki na kuvifikia hauna, lakini ndio mtu yumo ni mikakati tu, anapanga mikakati tu yeye mwenyewe. Toka hapa hapa si hapa Dodoma hapa hii, kitoka tu hapa na Dar es Salaam pale, jamaa tulisoma naye sio level, tulisoma naye nini, sasa hivi nasikia jamaa yuko ni mambo ya uhamiaji pale, nimtafuta namba yake, hata likizo ndio namba yake, ni tuanze harakati hizi. Haya, Dar es Salaam kule umefika, umemtafuta, umempata jamaa pale, akabidi tumtafute mwingine yuko Zanzibar, wewe hivyo Zanzibar hivyo, ni kuhangaika. Haya, paka umri wako unaisha, wewe kazi yako ni kutafuta tu mpaka unapata hiyo ajira hiyo, mwaka miaka miwili miaka mitatu. Haya, tuanze malengo yako sasa, tuanze ile malengo yako sasa uliyopanga sasa. Nyumba, gari, mwaka miaka mingapi? Umeoa, msomeshe mdogo wako, baba yako na mama yako wale matunda yao. Unafikia malengo ya kudanganya tu. Wataamaluna ma la tudrikun. Kisha akawaambia man kana qablakum banau shadida, waliokuwa kabla yenu walijenga sana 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 sana, walijenga mno waliokuwa kabla yenu huko nyuma. Wa amalu baida, na wakaweka matamanio na matarajio ya mbali kwelikweli huko, tukifika pale, tukifika huko tabini hivyo hivyo. Halafu wajamau kathira, na wakakusanya mali nyingi sana, mali nyingi mno. Fa asbaha amaluhum ghurura, yakawa sasa ile mipango yao ni udanganyifu tu, uongo tu, kumbe mbona mjayafikia sasa. Fa asbaha amaluhum ghurura, yakawa yale malengo yao sasa ni nini? Ndio udanganyifu. Panga panga, mipanga panga, mwisho wake ajipanga mtu ajifanya mimi bala hapa natakiwa nijitahidi niwe engineer. Haya, panga engineer wa nini? Wa kunanilima majengo ya serikali. Haya, kuja kumuona anauza nyanya mjini. Wewe kama malengo kwa engineer au ndio njia za kufikia kwenye engineer pia nyanya? Wewe ndio engineer, wewe unataka kuwa engineer au ndio njia za kuelekea kwenye uengineer ndio hizi za kuuza nyanya? Sasa shida ya kupanga panga vya nini? Hivyo vipango pango vya nini hivyo? Kumbe vilifika katikati vinavurugika vyote, vyote vinapotea. Sasa anasema wenzenu, fa asbaha amaluhum ghurura, yakawa yale malengo yao na mikakati yao ni udanganyifu tu, walijidanganya. Wajamuhum bura, na ule ukusanyaji wao waliokusanya ukawa ni hasara tu, ikawa ni hasara tu, kwa sababu nyewe mmeshakufa, mmekusanya mavitu mmeweka ndani, yanaliwa na mchwa, watoto wenyewe mliowapata, watoto wenyewe wana maradhi ya kula michele awali mawali. Sasa wanafanyaje? Wayauze tu au yafanyaje? Wayatupilie mbali, yanaliwa na wadudu na mchwa, tufanyaje sasa? Sikasha kufa. Wajamuhum bura, Ule ukusanyaji wenu sasa umekuwa ni hasara tupu. Akamaliza akasema wa masakinuhum qubura, na makazi yao watu hawa wote ni hizo juhudi zao na mikakati yao yote hiyo, makazi yao yakawa ni makaburini tu. Haya maneno mashallah ni maneno mazuri, fi qimmati alghaya fi alahamia, kama utatia akilini. Kama utatia akilini, maneno mazuri ambayo yanakuonesha kwamba haqaratu dunia, ubaya wa hii dunia. Wallahi lau haya Sheikh aliyosema kwenye kitabu risala hii, sisi tutatazama kwa jicho la mbali, sisi tutatoa juhudi sana kumtii Mola wetu kwa kiasi kikubwa sana. Tutakubali tuwe ni watumwa kwa ajili ya Mola wetu, huku tukiangalia sehemu katika dunia yetu ndiyo, lakini hamu yetu kubwa ni kumtii Mola wetu na tufe tukiwa ni Waislamu. Kama kumbe inawezekana mtu akafanya matendo alafu mwisho wake akamalizikiwa vibaya, basi utaona kuna haja kubwa sana ya kupambana na hali yako vyovyote itakavyowezekana, uondoke katika hii dunia ukiwa na salama na amani. Utaona hivyo umuhimu huu kwamba inawezekana mtu akatoa juhudi huku kulia kushoto na nani, alafu akhiru matafu, mwisho kabisa wa mpira, yukhtamu lahu bisu'il khatima, anamalizikia kwa mwisho mbaya. Sasa kumbe utaona kwamba pana haja ya kuzidi kumwomba sana Mola wako akupe mwisho mwema na ubaki katika taa. Na mwisho pia utaona kwamba haya ambayo kayazungumza shekhe yanakufundisha kwamba duniani bana, hapa ni kadhili, tupo kama vile kwenye kivuli tu, tunajikinga pale kwenye kivuli cha mti, tukitoka tunaondoka zetu. Tuna safari yetu sisi sote, tuna safari yetu, kuna sehemu tunakwenda sisi sote, sisi tuna safari yetu tunaoelekea, tuna safari tunakwenda huko, na safari kubwa yenyewe inayokusudiwa hapa ni akhera. Hapa sasa tupo kwenye kivuli ka mti, tumesimama hapa, tumepumzika sasa, jua kali, tumekaa zetu pale, tunakula ka upepo upepo pale na kaubaridi baridi na kivuli pale. Baadaye tukimaliza hao tuna safari yetu tena. Sasa tunawaona wenzetu kwenye kivuli ka mti ndio wanataka waishi hapo hapo. Tunawaona baadhi yetu wengine kwenye hako kivuli ka mti wao wanataka waishi, wakae sasa, wajenge na majumba, wafanyaje? Yani maana yake ni kwamba wameshaona wameshafika tayari. Jenga nyumba yako, lakini unajua kwamba wewe safari yako inaelekea mbele. Nyinyi mnachezea simu. Mnachezea simu. Kuna video moja waliichora, wameitengeneza msikiti wa Madina. Msikiti wa Madina Mtume alayhi salatu wasalam, wameonyesha si kwamba asilia, yani jinsi kwa historia ilivyo, hali ilivyokuwa huko. Wamesoma sura ile historia, alafu wakatengenezea video yake. Ni picha tu ya vitu. Wamechora msikiti wa Madina ulivyokuwa na nyumba za Mtume zilivyokuwa. Hatari. Ni hatari mno. Utasema kwamba sura kama ndio hiyo, maana wao wanasoma historia afu wanatoa picha. Hadithi za Mtume zinaonyesha nyumba yake ilikuwa ina jarida na ina maanili ya tia mitende ya nyumba yake, bali ilikuwa inafikia kipindi akinyanyuka hivi anagusa juu hivi nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyanyuka juu hivi, hichi kitu anagusa jua, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu kipindi hicho hicho wafalme wakubwa kina Kaisar na Kisra wanaishi kwenye madhahabu, mangome makubwa makubwa. Mtume alayhi salatu wasallam analala chini, ambapo chini pana hasiri, pana mkeka tu ambao akinyanyuka hivi juu alama za mkeka zinaonekana kwenye mgongo. Utajiuliza, huyu Mtume sallam yani sisi wazee wa sekula, what this yani nini? Kwani asimame Mola wake akamruzuku yani kwa Mtume kweli akawa smart smart. Unaweza kujiuliza kwa kiakili ya kisasa hii. Kwa nini asimame Mola wake? Hali ya kuwa Mtume alayhi salatu wasalam ameletewa ombi maalumu, lau aombe apewe hata jabali la Uhud ni dhahabu, kakataa sallallahu alaihi wasallam. Analala kwenye mkeka ambao akinyanyuka akitoka hivi Nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam anaishi na Aisha. Aisha anasema nimemtafuta usiku Mtume simuoni. Nyumba ina AC hiyo eti. Anamtafuta Mtume alayhi usiku hamuoni, mpaka akaja kukushangaa akamgusa, akamkuta kasujudu sallallahu alaihi wasallam. Nyumba hiyo ya Mtume alayhi salatu wasallam. Nini haswa mpaka inafikia hivi? Nini hasa? Tunaona kwamba watu wamefahamu umuhimu wa kuikimbilia akhira,